Joto la uraisi Marekani limekamilishwa leo ambapo Fox News imetangaza Donald Trump amemshinda makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2024, hatua ambayo imempa muhula wa pili na kubadili rekodi iliyowekwa na Grover Cleveland, rais wa 24 na 22 wa Marekani, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza aliyedumu katika vipindi viwili visivyokuwa na mfululizo. Donald Trump amechaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwa kauli mbiu ya American Great Again, akimshinda Hillary Clinton, lakini alishindwa mwaka 2020 na Joe Biden wakati wa janga la COVID-19. Safari hii amerejea madarakani akiwa na ahadi ya Make America Great Once Again. Kampeni ya Donald Trump iliangazia zaidi changamoto za kiuchumi, usalama wa mipaka na mfumuko wa bei, huku akionya juu ya matokeo ya sera za Biden na Harris. Trump alikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo jaribio la mauaji mara mbili wakati wa kampeni. Hata hivyo, aliendelea na kampeni kwa nguvu zaidi, akiungwa mkono na wafanyabiashara wakubwa na baadhi ya wanasiasa wa zamani wa chama cha Democratic kama Robert F. Kennedy Jr. Kamala Harris aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urais baada ya Joe Biden kujiondoa. Kamala Harris alionya juu ya athari za sera za Trump, hususan haki za wanawake. Hata hivyo, ujumbe wa mwisho wa kampeni wa Trump alisema, Harris ameharibu, Trump atafanya marekebisho. Trump amekuwa na changamoto nyingi za kisheria, lakini aliendelea kutumia kesi hizo kama nguvu kwenye kampeni yake, akisema vita vya kisheria vilivyopangwa dhidi yake vilimpa nguvu zaidi kwenye kinyang'anyiro hicho. Hivyo uchaguzi wa mwaka 2024 umemleta historia mpya ya Trump na ameahidi kuendelea na ajenda zake za mara baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili. Donald Trump akihutubia taifa amewashukuru raia wa Marekani kwa kumchagua, huku akisema hakuna aliyetegemea atashinda tena. Trump ameongeza kwa kusema, nawashukuru sana kwa kujitokeza kunipigia kura. Amerika imetupa ushindi na tumeurudisha mikononi kwetu Senate. Mungu alikuwa na sababu ya kuniokoa kwenye mashambulio ya risasi wakati wa kampeni, na sababu hiyo ilikuwa ni kuokoa nchi yetu na kurejesha Amerika katika ukuu wake, na sasa tutatimiza dhamira hiyo pamoja, aliwaambia wafuasi wake wakati wa kampeni mapema asubuhi ya leo. Donald Trump amebakisha kura tatu tu pekee kufikisha kura 270 ambazo zitamfanya kuwa rais wa 40.